Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje wanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko bado hapa na Simba la Masimba Dangote NJ pamoja na Mama Dangote bibi. Bibi wa NJ huyu. Kama ambavyo nimetoka kukupatia stori zingine, Mama Dangote bwana bado anazidi tuonesha hapa vitu mbalimbali vya NJ, na kama tunavyojua NJ bado yuko hapa Tanzania. Kuna watu ambao wanasema kwamba bwana NJ Kenya wamsahau kabisa. Sijui sasa Kenya watakubali kwa sababu wanasema kwamba bwana kwa Kenya kule tegemeo lao ambaye ni Diamond wao ni NJ. Kwa hiyo manake sidhani kama watakubali kumpoteza kwa namna yoyote ile, lazima wataisa kama hii familia bwana, mtoto arudi nyumbani, mtoto arudi nyumbani. Lakini kuna ile story ambayo niliweza kuwaletea nikawaambia kwamba bwana, kuna story ambayo nimeweza kuinasa. Watu wanasema kwamba Tanasha Donna Oketch bwana anaenda kuishi UK, Uingereza huko, na kwa maana yake kama anaenda kuishi UK, it means kwamba yule mtoto ameletwa Dar es Salaam aishi na familia ya babake. Unaona bwana, so kwamba Tanasha Donna Oketch yeye tayari kasha play part yake kwa mtoto mpaka mtoto bwana kafika hatua ambayo hatasumbua tena, mara maswala ya kunyonya, mara sijui nini nini. By the way, Tanasha Donna Oketch sidhani kama amemnyonyesha sana NJ kwa sababu tulikuwa tunaona zile harakati zake ambazo alikuwa anazifanya hata kipindi yupo Kenya. Mara tulikuwa tunaona yuko Nigeria, mara yuko Dubai, mara sijui yuko Ufaransa, mara sijui yuko Belgium na sehemu mbalimbali. Kwa hiyo maana yake ni mwanamke ambaye alikuwa hatulii kutokana na mizunguko ya biashara na nini, muziki wake labda na vitu kama hivyo, michongo yake hapa na pale. Watu wakasema mpaka Nigeria sijui kuna mchumba wake na nini na vitu kama hivyo. So NJ sidhani kama alikuwa ananyonyeshwa sana na Tanasha Donna Oketch, lakini nadhani amekulia katika maziwa ya kwenye mapakti, maziwa ya kwenye masupermarket. Unaona bwana, so ya ameshakuwa sasa hivi manake unaambiwa kwamba bwana Tanasha ameamua kumleta Dar es Salaam ili aweze kuishi na familia ya baba. Ndio maana mpaka sasa hivi bado tunamuona NJ yupo kwa bibi. Mpaka sasa hivi tunaona bado NJ yupo kwa bibi, na Tanasha Donna Oketch ndio hivyo, mpaka sasa hivi pia hajulikani yuko wapi. Unaona bwana, Tanasha hajulikani yuko wapi. Ningelikuwa tayari nimeshawaletea, lakini amekaa zake kimya kwenye akaunti yake Instagram, haposti chochote, bali juzi tu ndo niweza kukuletea story kupitia akaunti yake ya Snapchat aliweza kuposti picha ya NJ, Tiffah pamoja na Nillan, alafu akaandika my babies. Lakini kwenye akaunti yake Instagram ni almost miezi minne mitano sasa hivi inaelekea hajaposti chochote, picha wala video. Kwa hiyo hatujui yuko wapi mpaka sasa hivi, lakini mtoto yuko na bibi yake. Ndio maana yule Mkenya aliweza kumwambia Hamisa Mobetto kwamba kuna mdada Mkenya ambaye nimeweza kukuletea story yake, ambapo alikuwa amemchana Hamisa Mobetto kwamba Hamisa, usilazimisha sana kuingia katika ile familia kwa sababu ukiangalia kina NJ wakija, kina Tiffah, kina Nillan wakija, wote wanafikia kwa wanaspendi sana muda na bibi yao. Sasa wewe ukilazimisha kuingia kwenye hiyo familia, Diamond Platnumz haya akakubali Diamond. Vipi kuhusiana na bibi? Vipi kuhusiana na Mama Dangote? Kwa sababu wewe upatani naye, je, mwanao atakuwa anaishi naye vipi? Najua zile. So ya, ukiangalia hapa kwa kweli NJ tokea amekuja, mtu ambaye yupo naye zaidi na zaidi ni bibi. Na nadhani mpaka atakapotoka huku atakuwa tayari ameshajua Kiswahili. Sana anajifanya ajue Kiswahili huyo. So bibi sidhani kama ana kiboronga Kiingereza, yes, no, sio kiboronga, kukipiga Kiingereza vizuri, nadhani hayuko hivyo. So nadhani ndio maana hata kwenye video zake mbalimbali ambazo anakuwa anaziposti na hawa watoto, yeye anakuwa anawaongelesha Kiswahili au anakuwa haongei kabisa, unajua zile, japo wao wanaongea Kiingereza tu watoto. So katika communication language ile ndo kila mmoja anakuwa anajiuliza kwamba je, Mama Dangote anaishi nao vipi? So kama NJ hapa sijui Mama Dangote anaishi naye vipi, lakini Mama Dangote nadhani yeye anasikia, lakini kujibu ndo hivyo, anajibujibu kidogo kidogo, hatuwezi tukajua, lakini lazima kutakuwa na Lugha ambayo wanaitumia wao, hata kama ni lugha ya ishara, lakini kutakuwepo na kitu ambacho Mama Dangote anakifanya au anakizungumza ili NJ aweze kumuelewa, au sio? Yeah. Ko yuko pale na Mama Dangote hapa ameweza kuposti hii ni screenshot ya video call ambayo NJ alikuwa akizungumza na baba yake. Tunafahamu baba yake yeye ni mwanaharakati, mara leo yupo Kenya, kesho yuko South Africa, kesho kutwa yuko Mbeya au Kahama, sijui wapi, na Wasafi Festival bado yuko busy na biashara kama bosi. Tunafahamu ni msimamizi mkurugenzi wa Wasafi Media. Kwa hiyo manake yuko busy na harakati za hapa na pale. So bibi ndo yuko na mtoto, na hapa inavyoonekana ni kwamba baba alikuwa ame miss mtoto wake, so akaamua kumpigia video call na hapo alikuwa akizungumza. Unaona bwana, NJ ni mtoto ambaye anazoea mazingira chap sana. Alikuja alikuwa kama anazubazuba fulani hivi, watu wakaanza kusema oh, sijui ni nini ni nini, lakini kumbe bwana mtoto alikuwa bado hajazoea mazingira, lakini sasa hivi kashazoea mazingira. Unaweza kuona hapo jinsi ambavyo yuko tu fresh, hata kama mamake hayuko around, lakini wale ambao wapo around kama Diamond Platnumz, Mama Dangote wanatosha. Mtoto anakuwa happy, mtoto anakuwa na furaha, anakula, anashiba, analala, ya maisha yanaendelea mbele. So Mama Dangote kaweza kuposti hiyo screenshot, alafu akaweka hapa emoji ya love, upendo, kwamba bwana hawa watu wanawapenda sana Mama Simba na Masimba Dangote. Wanakwambia kwamba Diamond Platnumz anakwambia mrithi wa kwanza wa mali zake ni mama yake, mrithi wa pili wa mali zake ni watoto wake. Kwa unaweza kuona hapa thamani ambayo Mama Dangote anayo kwa mtoto wake Simba la Masimba. Mimi ni sio mwongeaji sana, nimeongea vya kutosha jamani. Una maoni gani? Weka komenti yako hapo chini na sitopita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.